Ukiona unalalamika, umeumia. Unalalamika kazini, unalalamika kwenye huduma, unalalamika kanisani, unalalamika mambo ya kitaifa, kila kitu kinachokuzunguka wewe ni kulalamika tu, ni kulalamika. Wengine hata wakikuona wanajua huyu atalalamika tu, hata akipewa kizuri atalalamika tu, akipewa kibaya atalalamika. Mwishoni wanasema hana shukrani. Wakikwambia unalalamika, wewe huamini ya kwamba unalalamika. Kwa nini? Kwa sababu umeumia na unafikiri ndio hali yako halisi. Unasema mimi naeleza shida zangu, mnasema nalalamika. Kamuulize Habakuki, na yeye alikuwa anaeleza shida zake. Biblia inasema alikuwa haombi, alikuwa analalamika. Ndio maana ukiendelea kulalamika, Mungu anaanza kushughulika na kulalamika kwako. Hashughuliki na tatizo lililofanya kulalamika. Lazima kwanza ashughulike na kulalamika, kwa sababu kulalamika kwako kunaendelea kuumiza nafsi yako, kunaendelea kuumiza nafsi yako, kunaendelea kuumiza moyo wako, na kadri moyo wako unavyoendelea kuumia, kuendelea kwako huku mbele kutakuwa shida. Kwa lazima ashughulike kwanza abana hili kabla hajaja kushughulika na chanzo kilichokufanya kulalamika. Jambo lingine unahitaji kujua, ukiona mtu anakulalamikia ujue ameacha kukuombea. It is very simple. Yule anayekuombea badala ya kukulalamikia atakushauri. Wengine hawajasikia ninachosema. Nasema hivi, mtu anayekulalamikia ni ishara hakuombei. Mtu anayekuombea atageuza malalamiko kuwa mashauri. Atatafuta njia ya kukushauri. Hiyo ni dalili ya kwamba anakuombea, anakutakia mazuri. Atakwambia usoni, atakueleza ukweli, atakueleza kile anachosikia moyoni, lakini ushauri ndani. Malalamiko yanakuja kama mkuki. Biblia inasema lawama, laumu ilinivunja moyo. Mtu akikulalamikia kama moyo wako haujafunikwa na nguvu za Bwana, inakuchoma kama mkuki. Unaumia zaidi. Kwa hiyo hutaki kuendelea kusikiliza hata kama alikuwa na pointi nzuri sana. Ndio maana mtu anasema bwana, mimi nimejaribu kuzungumza naye hataki kusikiliza, basi tumwache. Sikio la kufa bwana, sikio la kufa. Wewe shida yako hujaenda kumshauri, umeenda kumlalamikia. Na kulalamika inamaanisha wewe umeumia. Kwa hiyo unahitaji kwenda mbele za Bwana wewe kutafuta uponyaji ili uwe msaada kwa watu wengine. La sivyo utaambukiza huo ugonjwa ulionao. Sio tu kwamba utaumia wewe, wataumia na wengine.